Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe na tuna mada inasema hivi kwamba haya manne yatamfanya mwanaume ajitolee kwako sana. Haya manne ukiwa unayafanya yatamfanya mwanaume ajitolee kwako, aidha ni mchumba au ni mwanandoa. Haya mambo ndo pekee yatakayokupa kibali zaidi. Cha kwanza kabisa au jambo la kwanza ni unapokuwa na hofu na Mungu. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Kwa hiyo unapokuwa na hofu na Mungu, watu watakuja kwako si kwa sababu wanafata umbo lako, maisha yako, au cheo chako, au kazi yako, au fedha yako. Hapana, ila wanamfata Mungu aliyeko ndani. Kwa sababu lazima tujue mwanadamu ni kama makapi tu anapokuwa hana Mungu ndani yake. Lakini unapokuwa na Mungu ndani yako, ina maana unageuka kito cha thamani. Paulo, Petro na Yakobo walivua Petro, Yakobo na Yohana na wanafunzi wengine walivua samaki usiku kucha wakupata kitu. Lakini Yesu Kristo alipowaambia twika nyavu zenu kilindini, wakazidiwa na samaki. Kilichowazidishia samaki si kitu kingine bali neno la Yesu Kristo, neno la Mungu. Lakini cha pili ni matarajio yaliyo wazi. Ukiwa ni mtu mwenye matarajio yaliyo wazi, yani malengo na maono, ina maana utakuwa ni chachu ya kumshawishi mwanaume aweze kuwa na mvuto juu yako. Lazima tufikie hatua tujue wanaume ni watu wazalishaji, ni watu wanaotafuta mafanikio hata kuliko mapenzi, ni watu ambao wanakuwa wanahitaji wasibaki walivyokuwa. Sasa ukiwa ni mwanamke ambaye umejibrand kama mtu mwenye maono, kama mtu mwenye malengo, kama mtu ambaye ni mzalishaji, ina maana utaweza kuongeza soko lako. Lakini pia lazima tujue mwanamke hakuja kwenye maisha ya mwanaume kama mzigo, alikuja kama msaidizi. Kwa hiyo ukiona ni mwanamke lakini ni kama mzigo, ina maana ni kitu ambacho hakitokusaidia kukuongezea thamani. Lakini kitu cha tatu ni kujitegemea. Wanaume wanafurahia wanawake wanaojitegemea, wasio wategemezi. Ushawahi kuona umepata mwanamke, umemtongoza, labda unataka kuja kumuoa, lakini baada tu ya kumtongoza, kumwambia nakupenda, unashangaa unaanza kubeba bili zote za umeme, bili zote za maji, unaanza kulea watoto, kulea familia, kulea wazazi. Saa yote ni mwanaume atachoka mapema, na muda mwingine anaweza kusupport kwa sababu anahitaji zinaa, akishapata unashangaa na kukimbia. Kwa hiyo ukijifunza kutokuwa tegemezi, ya maana hiyo itakupa credibility ya kuthaminika, lakini pia kuwekwa kwenye group la wife material. Lakini cha nne na cha mwisho ni ujasiri wa kutokuwa na hofu ya kukosa au kupoteza. Kuna wanawake wengi sana leo wanapitia changamoto ya mawazo kwa sababu wanahofia kwamba wataachwa. Walipompata mtu wakahisi maisha yao yote sasa wamempata mtu sahihi. Lakini unachotakiwa kujua, mtu sahihi ni yule ambaye yuko tayari kupeleka ndani ya ndoa. Mtu sahihi ni mtu ambaye amevuka level ya uchumba na ameingia kwenye level ya kuanza kuishi naye kama mume na mke. Kwa ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie, uvijue, ili usije ukajikuta unamkufuru Mungu na unakosa baraka za Mungu. Mungu akupe neema, akupe ufahamu, akupe uelewa. Lakini nataka nikukumbushe pia, unaweza kututafuta. Je, ni mtu ambaye unatafuta mchumba na umekosa kabisa? Kirahisi tutakufundisha, utapata ndani ya muda mfupi, utaoa au kuolewa kirahisi. Je, ni mtu ambaye una maumivu ya mapenzi, unatamani unywe sumu? Kabla ya kunywa sumu, njoo kwanza tukusaidie. Nakupa uhakika 100% utapata matokeo, utavutia na utakuwa nyota na mtu mkuu duniani. Lakini pia inawezekana ni mtu ambaye sasa unahitaji kujua masuala mengi sana ya uchumi, masuala mengi sana ya kiroho, masuala mengi sana ya ndoto na maono ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Hayo yote tutakufundisha. Kwa hiyo usiache kututafuta, sisi tuna uhakika tutakupa 100% Ya kile ambacho unakitafuta hapa duniani. We love you, God bless you. Be shining star. Thank you for watching.